Marekani imetangaza kuwa siku ya leo itakuwa ni siku yenye mashambulizi makali zaidi dhidi ya Iran tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi inayoendelea katika Mashariki ya Kati, huku mvutano katika eneo hilo ukiendelea kuongezeka. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika Pentagon, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alisema kuwa Jumanne hii itashuhudia mashambulizi makubwa zaidi kuwahi kufanywa katika operesheni hiyo. Kwa mujibu wa Hegseth, mashambulizi hayo yatahusisha idadi kubwa zaidi ya ndege za kivita, ndege za mabomu, uwezo wa kijasusi na rasilimali nyingine za kijeshi zinazoratibiwa kwa kiwango kikubwa kuliko hapo awali. Hata hivyo, pamoja na kuongezeka kwa mashambulizi ya Marekani, Hegseth alisema uwezo wa Iran wa kujibu mashambulizi unaonekana kupungua. Alisema katika saa 24 zilizopita, Iran imerusha idadi ndogo zaidi ya makombora kwa siku moja tangu kuanza kwa vita hivyo. Hegseth alisisitiza kuwa malengo ya operesheni ya Marekani hayajabadilika na yanaendelea kutekelezwa kwa kile alichokiita usahihi mkali usio na huruma. Alieleza malengo makuu matatu ya operesheni hiyo. Moja, kuharibu akiba ya makombora ya Iran, mitambo ya kurusha makombora na msingi wake wa viwanda vya kijeshi. Mbili, kuharibu kabisa jeshi la wanamaji la Iran. Na tatu, kuzuia kabisa Iran kupata silaha za nyuklia milele. Hatutalegeza mpaka adui ashindwe kabisa na kwa uamuzi wa mwisho, alisema Hegseth, akiongeza kuwa operesheni hiyo itaendelea kulingana na ratiba ya Marekani. Kulikuwa pia na maswali kuhusu shambulio la Israel dhidi ya miundombinu ya mafuta ya Iran, huku taarifa zikidai kuwa ikulu ya White House haikufurahishwa na hatua hiyo. Akijibu swali hilo, Hegseth alisema kushambulia miundombinu ya mafuta ya Iran haikuwa moja ya malengo makuu ya Marekani. Hata hivyo, alikanusha vikali madai kuwa Israel inaivuta Marekani kuingia katika operesheni ambazo hazilingani na maslahi ya Washington. Hatuvutwi upande wowote, sisi ndio tunaongoza na rais ndiye anayeongoza, alisema. Wakati huo huo, Iran iliendelea kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi katika eneo hilo. Wizara ya Ulinzi ya Falme za Kiarabu UAE ilisema Iran ilirusha makombora 9 masafa marefu kuelekea UAE. Kwa mujibu wa maafisa wa UAE, makombora 8 yalizuiwa na mifumo ya ulinzi wa anga, huku kombora moja likianguka katika Ghuba ya Uajemi bila kusababisha uharibifu. Iran pia ilirusha drone 35 kuelekea UAE. Kati ya hizo, drone 9 zilifanikiwa kupenya mfumo wa ulinzi wa anga na kulipuka ndani ya maeneo ya nchi hiyo. Kwa ujumla, tangu kuanza kwa mzozo huo, Iran imerusha makombora 262 ya masafa marefu na drone 1475 kuelekea UAE. Kwa upande wake, rais wa Marekani Donald Trump alizungumzia mgogoro huo tena katika mahojiano na Fox News. Trump alisema hafurahishwi na uteuzi wa Mojtaba Khamenei kuwa kiongozi mpya wa juu wa Iran. Sifurahii na uchaguzi huo, alisema Trump, akiongeza kuwa haamini kuwa Mojtaba Khamenei ataweza kuiongoza Iran kwa amani. Hata hivyo, Trump hakuondoa kabisa uwezekano wa mazungumzo kati ya Marekani na Iran. Yanawezekana, inategemea masharti yatakayowekwa, alisema. Trump pia alisema Marekani iliamua kuishambulia Iran mapema ili kujilinda. Kama tungechelewa siku 3 zaidi, tungekuwa sisi tumeshambuliwa, alisema. Aliongeza kuwa mashambulizi ya awali ya Marekani yaliharibu karibu asilimia 50 ya makombora ya Iran. Kama tusingefanya hivyo, vita hii ingekuwa ngumu zaidi. Kwa upande wake, mkuu wa usalama wa Iran Ali Larijani alipuuza vitisho vya Trump kwa kushambulia Iran kwa nguvu zaidi endapo usafirishaji wa mafuta kupitia mlango wa Hormuz utasitishwa. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X, Larijani alisema Iran haiogopi vitisho vya Marekani. Iran haiogopi vitisho vyako visivyo na maana. Hata wale waliokuwa na nguvu kuliko wewe hawakuweza kuliangamiza taifa la Iran. Jihadhari usije ukaangamizwa wewe mwenyewe, alisema Larijani katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X.
On day 10 of Operation Epic Fury, we are winning with an overwhelming and unrelenting focus on our objectives, which are the same as the day I gave my first briefing here on Operation Epic Fury. They're straightforward, and we are executing them with ruthless precision. One, destroy their missile stockpiles, their missile launchers, and their defense industrial base, missiles and their ability to make them. Two, destroy their navy. And three, permanently deny Iran nuclear weapons forever. It's a laser-focused maximum authority mission delivered with overwhelming and unrelenting precision. No hesitation, no half measures. As President Trump declared yesterday, We're crushing the enemy in an overwhelming display of technical skill and military force. We will not relent until the enemy is totally and decisively defeated. But we do so. We do so on our timeline and at our choosing. For example, today will be yet again our most intense day of strikes inside Iran. The most fighters, the most bombers, the most strikes, intelligence more refined and better than ever. So that's on one hand. On the other hand, the last 24 hours have seen Iran fire the lowest number of missiles they've been capable of firing yet. Just the bifurcation, just the trend lines that we talked about on our first briefing. You see, this is not 2003. This is not endless nation building under those types of quagmires we saw under Bush or Obama. It's not even close. Our generation of soldier will not let that happen again, and nor will this president, who very clearly ran against those kinds of never-ending, nebulously scoped missions. Those days are dead. Instead, we're winning decisively with brutal efficiency, total air dominance, and an unbreakable will to accomplish the president's objectives on our timeline. We stay locked on the target because here at the Department of War, that's our job. Now, the chairman and I, having just returned from Dover last night, our troops and their families and the enormous sacrifice that they make is certainly heavy on my mind. So I'll close with scripture, drawing strength from Psalm 144. Blessed be the Lord, my rock, who trains my hands for war and my fingers for battle. He is my loving God and my fortress, my stronghold and my deliverer, my shield, in whom I take refuge. May the Lord grant unyielding strength and refuge to our warriors, unbreakable protection to them and our homeland, and total victory over those who seek to harm them. And amen. God bless our troops and this mission.